Taarifa ambazo tumezipokea kwenye studio zetu za Masifa Entertainment ni taarifa kwamba kuna kijana pamoja na mama hawa wamefariki kwa ajali ya gari, na kuna dada huyu hapa amefariki kwa magonjwa kutoka pale Marekani. Na sisi kama Masifa tumechukua nafasi kuweza kutoa kwanza pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao kiukweli tukisema ni taarifa za kusikitisha tutakuwa tunadanganya, kwa sababu sasa hivi ni kama za kushangaza, ni taarifa za kushangaza kwa sababu kila wiki Marekani watu wamekuwa wamefariki. Kila siku au kila wiki unakuwa unasikia weekend kama haijaisha au wiki kama haijaisha, kabla ya kuisha lazima usikie kuna mtu amefariki, kuna watu ambao wamefariki. Na sisi kiukweli tumekuwa tukipokea taarifa hizo kwa masikitiko zaidi. Sasa hivi haya ambayo yanaendelea, mambo ya ajali sasa hivi ni kwa mara ya pili, kama vile nilivyosema, ni kwa mara ya pili kama nilivyosema hapo, kuna kijana na mama ambao walikufa, sio kama wamekufa kwa gari moja, yani kila mtu mmoja amefariki, sijui Kaioa na mwingine sehemu nyingine huko. Wote hao walifariki kwenye ajali za gari, wamepata maajali za gari na wakafariki. Ni kitu gani kinaendelea Marekani? Wewe ambao unanisikiliza, unahisi ni kitu gani? Tufanye nini sisi kama vijana kuepuka na vifo kama hivi? Na mimi tu kama ushauri, kama kitu ambacho naweza nikamalizia kwa kusema kwa wale ambao watanisikia, ni wakati sasa wa sisi ndugu jamaa na marafiki kuweza kupiga magoti, kumlilia Mungu, kumstakia kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayeweza kujua kesho yako. Sasa hivi vijana tumekuwa tunaogopa, hatujui kesho yetu, hatujui kesho utaamuka kuwa mzima, kwa sababu vifo vimekuwa vingi. Kuna kijana aliingia kwenye maji kuogelea akakutwa amefariki. Kuna kila siku vifo vya Marekani vimezidi. Sisi ambao tulikuwa tunafikiria Marekani ndio itakuwa sehemu ya kwenda kutembelea, sasa hivi tunaogopa. Jamani, kama kuna chochote cha kufanyika, kama ni maombi, jamani, tunaomba tuweze tushirikiane kwenye maombi, tuombe kwa ajili ya ndugu zetu au tuombe kwa ajili ya community yetu. Natamani kusikia watu wa maombi, natamani kusikia viongozi wa makanisa, tuweze kufanya siku moja ambayo watu wote tufunge kwa kuomba kwa ajili ya haya ambayo yanaendelea kutokea Marekani. Niwaambie tu vijana wenzangu, ni wakati wa kuwa tayari. Wanakuambia kama Mkristu lazima uwe tayari kwa wakati wowote, kwa sababu haujui wakati wako ni siku gani. Tunaendelea kutoa pole tena kwa ndugu jamaa na marafiki. Msiba huu ni wa kwetu sote.